Sasa ukiona mkuu wa wilaya ameletwa hapa ama OCD ama DSO, sifa yao ya kwanza itakuwa ni makada wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wanajua hii ni ngome ya nini, ya upinzani. Nimesikia kuanzia jana polisi watu wanawalaumu sana, lakini mimi nafikiria tofauti kidogo. Wanaowatumikisha nyie mnawasaidia kuwa wezi. Maisha yenu nyie ni magumu na mabaya sana, na kama sio sisi kupiga kelele, hata kama kuna nyongeza ya shilingi moja msingeipata, ni kwa sababu ya siasa ya kupiga kelele. Jana nilisema kule Mang'ola, lakini kabla sijawashutumu polisi, nataka wananchi mjue jambo moja la muhimu sana. Tatizo ni polisi ama tatizo ni utamaduni wa jamii nzima ambao umekwisha haribika? Leo ama jana nilikuwa naongea na mwenyekiti wetu wa kanda ama na mwenyekiti wa wilaya. Leo asubuhi nafikiri, hapana, nilikuwa naongea kwenye simu na mtu mmoja, namwambia hivi, ninaangalia wachungaji, maaskofu, mashehe na naangalia wananchi. Kama askofu anaweza akatetea uovu uliofanyika tarehe 29 bila aibu, kama shehe anaweza akaita vyombo vya habari kutetea uovu uliofanyika tarehe 29, mwananchi wa kawaida atakuwa ni mwananchi wa sura gani? Kwa tunapolaumu polisi, lazima tujue polisi wanatoka kwenye jamii ambayo imeshaharibiwa. Mimi na wewe tumeshaharibiwa, tumenormalize, tumehalalisha ukatili, ubaya, roho mbaya kuwa kawaida ya maisha ya kila siku. Na miongoni mwenu anatoka kijana na kwenda kusomea upolisi, anakuwa polisi, lakini ametoka kwenye jamii ambayo imeshaharibiwa, haina upendo, haina huruma, haina haki, haina utu. Kwa sababu ukienda mahakamani mnalia kuna rushwa, ukienda ofisi ya msajili kuna rushwa, ukienda kanisani kuna matatizo, ukienda msikitini kuna baadhi ya mashehe kuna matatizo. Ni kwa sababu jamii imeoza. Na ukija kwa raia nyie sasa mnaosema hawa polisi ni wabaya, wanatuonea, wanakula rushwa, hakuna watu wabaya kama sisi raia, kwa sababu wenzetu walivyouawa, walivyoteswa, tulijificha kupiga kelele, tuliogopa kuumia. Kama wewe unaogopa kuumia kwa ajili ya haki ya mwenzako, huyo anayeminya haki kwa ajili ya maisha yake unamwonaje mbaya? Hiyo mbegu mmepanda nyie. Sijui kama mmenielewa. Kamanda Joe, Kamanda Joe, ndugu zangu, huyu ni askari. Pande mtu mwingine mmoja, ngoja, huyu hapa, huyu ni askari. Hili ni taifa, hili taifa limeshaharibiwa, halijali utu, halijali haki, halijafundishwa huruma, halijafundishwa upendo. Huyu askari anatoka kwenye taifa hili hapa, na hili taifa hapa wametoka wachungaji ambao wanasimama kutetea uovu. Mama anaopiga mwingi, mama mama mama, mama yako huyo, mama yako huyo. Unashangaa kanisa pekee mpaka sasa ambalo limesimama kikamilifu dhidi ya uhalifu wa serikali ya Chama cha Mapinduzi ni Roman Catholic. Mimi ni KKKT. Hakuna kanisa limepoteza dira kama kanisa la kwangu.
Sasa hawa mnaowalaumu, kuna saa wakifanya uovu hawajui kama wanafanya uovu, kwa sababu wametoka kwenye jamii ambayo inashabikia uovu, na hiyo jamii ni wewe na mimi. Kwa sababu jirani yako atapotea, utajua jirani yako amepotea. Jirani yako atapewa kesi ya uongo, kata nzima, kijiji kizima mtajua hii kesi ya uongo. Hamtashikamana kwa ajili ya kumtetea mwenzenu kama nyewe hamuwezi kushikamana kwa ajili ya kutetea mwenzenu. Huyu anayeonea mnamlaumuje? Nyie mna roho mbaya kama huyu anayeonea, ila tu hamjapewa bunduki. Sijui kama Karatu umeelewa. Mimi kutano yangu ni kama Injili, napita akili, naongea na moyo, ili uokoke, ujue ukweli. Najiuliza, ndio sababu OCD huyu tunavyomsema hapa anasikia raha, anasikia raha. Mimi wakati fulani uchaguzi wa udiwani mdogo wa Arusha kule kata Sombetini, walikuja polisi wengi sana, wa Monduli wa wapi, kwenye kata moja, wakanikuta mahali wakanipiga sana, nikaona wananiua, nikajifanya nimekufa, nikavuta pumzi kama dakika moja hivi, wakaleta mkono hivi, wakasema tunaona amekufa, wakaniacha kwenye mtaro. Nikaja kuchukuliwa na wenzangu, wakaniona kwenye prado nyuma, wanasema huyu tumpeleke mochwari. Nikaambia tena ufara, twendeni kwenye kituo cha kupigia kura nyie. Kesho yake, sikiliza Karatu, kesho yake nakutana aliyekuwa RPC Mroto kule Dodoma, wakati huo ni OCD Arusha. Ananiambia hivi, Mheshimiwa Lema, mbona zile habari za kuwapiga nyie zimeandikwa tu Jamii Forum, hazijaenda kwenye magazeti mbalimbali, wakubwa watanionaje? Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu aliniambia maneno hayo. Hao ukiwasema wanasikia raha, kwa sababu nchi hii ukatili unatoa heshima. Ukiwa mkatili polisi mdogo unakuwa bosi, unapandishwa cheo. Kwa hiyo, na ni kwa sababu gani? Kwa sababu ukatili unalipa. Kila mara anasubiri awafanyie tukio, na ndio maana akiona mko shwari lazima atafute kitu cha kuwakwaruza. Swali moja maafande, yani nimesema kule Mang'ola kule, nimesema haya maisha haya, kama moyo wako au practice wema, haujivunii wema, ni bora ungezaliwa mnyama. Maisha thamani yake sio majengo, sio nyumba, sio degree. Maisha thamani yake ni utu, haki na wema katika moyo wa binadamu. Sulemani alikuwa na kila kitu. Jana nimesema kule Mang'ola, Mfalme Sulemani alikuwa na wanawake wake 700 na mademu 300, jumla buku. Hamjasoma nyie? Mimi namtaniaga mke wangu, namwambia hivi, Sulemani alikuwa amefunga jenereta kiunoni, elfu wanawake. Wanasema kila dhahabu na madini yalikuwa yanakwenda kwa nani? Kwa Sulemani. Na alikuwa ni binadamu mwenye hekima nyingi sana duniani kuliko binadamu yoyote. Akamjengea na Mungu nini? Hekalu. Sulemani alifika mwisho wa maisha yake anasema hivi, nimetafakari kila jambo, nimeona mambo mengi. Maana yake ni kwamba nimekuwa na wanawake wengi wa kila nchi, wa kila taifa. Nimekusanya dhahabu na pesa zote. Nimeitwa mwanadamu mwenye hekima kuliko wote. Mambo yote ni ubatili mtupu na sawa na kujilisha upepo, isipokuwa kula, kunywa na kufurahi. Na kufurahi maana yake iko katika utu, haki na huruma. Sasa wewe unaumiza watu ili upate nini? Sisi wengine tunapiga hizi kelele kwa sababu ya wito wa kutenda mema. Wito tu. Tunakesha barabarani kwa sababu ya wito. Wito. Ili nchi iwe sehemu salama ya kuishi. Nyie maaskari muishi vizuri. Askari kama wewe pale Canada, mshahara wake kwa mwaka ni karibu dola 75 mpaka Anapewa nyumba, anapewa gari na karibu milioni 200 ya Tanzania, na watoto wanasoma bure mpaka chuo kikuu, na wewe unasoma unatibiwa, na ukizeeka unatunzwa na serikali kwa pesa nyingi. Nyie mnaonewa, maisha yenu magumu, mnaumizwa. Wamewafanya kama makarai, wanawatumia wakati wa uchaguzi, wakishaiba kura watoto wao wanapeleka Marekani kusoma, wanawapeleka sehemu mbalimbali, wanajenga majengo ya kifahari kwa pesa za wizi. Ni hata viatu hamna. Man. Mnapokea amri ya kuumiza watu. Huu CCM hawawezi kushinda uchaguzi nchi bila kuumiza na kuua watu. Na kesi inavyozidi kuwa ngumu, nilimwambia Wambura na namwambia leo, kesi inavyozidi kuwa ngumu, mambo mawili yatatokea kwake, yatatokea kwake, watamwangushia zigo ama naye anaweza akajikuta kwenye mazingira magumu sana, huko pata kuyataja. Nasikiliza hatari yake ni nini? Unapoiba kura kutumia polisi, unalazimisha uchaguzi kutumia vyombo vya ulinzi na usalama. Hawa watu wakiwa wakatili barabarani, wakawanyang'anya watu pesa kwa bunduki, hakuna serikali itakuwa na uwezo wa kuwakemea, kwa sababu hiyo serikali inayopaswa kuwakemea yenyewe imeingizwa kwenye uchaguzi, imeingizwa kwenye mamlaka kwa kutumia bunduki na kuua watu kutumia polisi. Ukiwa nyumbani kwako una baa sebuleni, ukawa unamtuma mtoto wako anamwambia niletee opena, niletee whisky, niletee waini. Siku ukimkuta anakunywa pombe, huwezi kumkaribia kwa sababu amejifunza kwako. Huyo askari mmesema leo ni mtu mbaya sana, anawaonea, kafundishwa ukatili na serikali, kwa sababu serikali iliyoko madarakani wametumika hawa kuiweka madarakani kwa nguvu. Huyu polisi leo akichukua bunduki akakukuta una pesa, akakukamata, akachukua pesa akakuua, kosa la awali alilofanya ni lile serikali iliyomfundisha kwamba ili uweze kuishi, kuwa kwenye mamlaka, kuwa kwenye madaraka, unahitaji kuwa mkatili. Sasa jamii yote sisi tumeharibika, yote yote imeharibika. Ndio sababu leo hawajali Lissu kuwa jela, wamempiga risasi za kutosha. Ni kilema Lissu. Nimesema Dodoma, anameza dawa nyingi kwa siku, utafikiri kopo zima kubwa. Kilema Lissu. Hajawahi kukamatwa mtu aliyemshambulia kwa risasi. Rafiki zetu wengi sisi wameuawa, tumehudhuria mazishi mengi. Watu wengi wamepotea, wameuawa, wanatekwa kila siku. Na nyie Karatu mnaweza mkafikiri hayahusu. Kile mnachokaa kimya wakati haki inateswa, siku moja itakufikia wewe. Ni habari ya muda tu. Mungu haziakiwi, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kama wewe kupigwa bomu ama watu wakuuawa hapa, lakini watu wameuawa Katoro, wameuawa Geita, hao watu ni wewe. Huyo mtu ni mtoto wako. Mkisha normalize hii hali ikawa ya kawaida, utakuja Arusha mjini kutembea. Unakuja Arusha mjini kutembea, watakuteka. Wakishakuteka utakufa. Ukishakufa tunasema hivi, wamemteka, wamemchukua, wamemuua. Mchungaji anakuja. Badala ya mchungaji kuwa serious na kusema haiwezekani watu wakaendelea kutekwa, anakuja naye anakuja kusema uongo. Anasema Bwana ametwaa na Bwana alitwaa na Bwana ametwaa na jina la Bwana libarikiwe. Uongo. Pia local police. Mnamsingiziaje Yesu dili za kishamba kama hizo? Kwa hiyo sasa tumenormalize, tumehalalisha ukatili, tumehalalisha ukatili. Ndio sababu wanaiba kura, wanaua na watu. Alafu akiua na watu, hebu sikiliza, Samia ni mtuhumiwa namba 1 katika uchaguzi na mambo yaliyotokea Oktoba 29.